Ambao hawana kitu, unajua wanategemea maneno. Sasa basi wasaje wanatunga maneno machafu machafu, wanataka kutoa sisi mchezoni kwa ajili ya maneno. Washaona kabisa kwamba Yanga Afrika anaelekea kwenda kutafuta ubingwa wake ule ambao anautetea. Sasa wanaamua kutengeneza maneno. Sio hayo tu, utasikia tu oh, ligi imeharibika, utasikia tu oh, sasa kuna upendeleo, utasikia tu oh, GSM. Sasa hivi GSM wasemi chochote kwa sababu nao wana dalili za kukaa juu. Sisi tumejipanga. Kama uliweza kukaa juu kipindi cha mwisho cha nyuma, hatutaki ukae tena. Haya mazoea sisi tushachoka. Sisi tukichukua tatu za leo tunakumezea mate akili wewe, tuhakikishe kwamba wewe utabaki uko chini level yako ya shirikisho. Kama kuna kombe la shirikisho Tanzania, basi wewe ukafikirie kule, lakini sisi Yanga Afrika tunafikiria kuchukua klabu bingwa nani, tunafikiria kuchukua NBC na hii shirikisho la Tanzania kama desturi. Ndugu zangu wana Yanga, msiogope haya maneno ya watu ambao wengine hawajaenda shule, wanaongea uongo, wanaongea tena. Yule kijana yule aliondoka katika nataka hii video mimi niopo nionekane naye katika interview yake, kwa maana yule kijana hajui kuongea, yule kijana hajui kutukana, ametukana mpaka titi ya harusi ya watu watakatifu. Mungu amewajalia, wamefanya kitu kizuri sana, ameanza kutukana tukana, sijui nini, yani hana taki. Mimi niseme ndugu zangu, mambo yaliyopita jana kwa Yanga Afrika ni mambo ya msingi na ni ya mazuri, na leo mtaendelea kupata burudani safi, na lengo letu Yanga Afrika tu mabingwa kama ilivyo asili yetu. Hatufikirii sisi shirikisho. Yanga Afrika unanipa mzuka sana Yanga Afrika. Asante.
Asante sana. Unazungumzaje?